Muache aende, uvumilivu una kikomo. Neno uvumilivu lisitumike vibaya kiasi cha kuharibu mfumo wako wa maisha. Kuna mengine hayavumiliki zaidi ya mara moja tu. Kuna tabia zenye kuumiza na kukera, unapovumilia unafuga ubovu. Ukiona mpenzi au rafiki yako havumiliki kwa tabia zake, usiogope kukaa naye mbali. Huwezi vumilia kupigwa au kutukanwa hadharani. Huwezi vumilia mpenzi kukusaliti zaidi ya mara mbili zote anasema shetani alimpitia tu, alimpitia waende wapi? Huwezi endelea kuvumilia mtu asiyekuheshimu wala kukusikiliza hata mambo ya msingi tu. Kumbuka, siku zote anayependa na kujali sana katika mahusiano ndiyo anayeishia kuumia. Wanasema mwenye upendo wa dhati hana bahati. Unaweza mpenda sana mtu naye akajua, ila yeye atapuuza hisia zako na kwenda kwa mwingine au kukusumbua kwa kusudi akiamini kuwa huwezi muacha. Anapotaka kuachana nawe, kama usimlazimishe, kamwe abaki kwako. Kuna wakati bado unamuhitaji, ila yeye ameamua kuachana nawe. Huenda ameona amempata bora zaidi yako au amechoshwa na tabia zako. Nikwambie kitu, mwache aende. Huwezi zuia mafuriko, japo ni kweli inauma kuachwa na unayempenda, lakini yapokee maumivu leo ili kesho uishi kwa furaha na amani pasipo yeye. Ukilazimisha abaki kwako wakati yeye anataka kuondoka, kesho atakuumiza zaidi na kusema wewe ndo ulimlazimisha kubaki. Kama ulishamwekea malengo ngumu sana kumtoa akilini mwako, ila utalazimika ufanye hivyo kwa faida yako pia. Amin kuwa yeye sio mwanaume au mwanamke pekee duniani. Kuna sehemu yupo kwa ajili yako, ndiye atakayekuwa furaha na faraja yako. Uzuri wake au pesa zake zisikufanye umrejee anapotaka kukuacha. Hapo ulipo bado unayo nafasi kumpata atakayeogopa kukupoteza. Huyo hakuwa katika malengo yake, ila yupo atakayetimiza ndoto zako kuitwa baba au mme ama mke bora wa maisha yako. Hakuzaliwa kwa ajili yako, yupo wako, huenda naye analia na kuumizwa kama wewe. Muda utafika, mtakutana na kuanzisha safari kisha kuishi pamoja. Usiogope kupendwa kisa umetendwa au uliachwa au kutendwa vibaya. Unapoyasusa mapenzi kwa sababu yake yeye kukuumiza, kumbuka yeye ana wapenzi. Kwa nini ujitese kisa yeye? Kuachana naye sio mwisho wa maisha, bado utabaki yule yule. Kwa nini uendelee kulia ikiwa yeye kule aliko na furaha? Akikuona unalia na kukonda, unampa jeuri ya kusema yeye ndo alikuwa nyota yako, na anajipa kiburi kwa kusema huwezi kumpata zaidi yake yeye. Unajua nini my dear? Ni kweli huwezi kumpata kama yeye, maana yeye si bora zaidi ya wote. Hivyo mwache aende, na atakapokuona ukiwa na furaha na kupendeza atajidharau na kujiona boya. Inuka uende na safari yako.